Ndugu waandishi wa habari, habarini za mchana, habarini za leo.
Yeah. Yeah, let's do the Joseph.
Nimewaiteni tena ili kuongelea mambo makuu matatu.
Yeah, he knows why I'm going to Sorry, so I could leave whenever from here and go up to the crossing.
Kwanza ni kusisitiza kuwa maneno yanayosema kuwa nimetumwa
So do you want to say to him, I can't get my schedule,
katika kuibua swala zima la rushwa katika kura za maoni ni kweli.
come back in May or whatever, you go for it.
Ni kweli nilitumwa, na nilitumwa na watu wafuatao.
Okay, so I would stay Tuesday, I would stay Monday night, Tuesday night,
Kwanza, nimetumwa na Mungu kwa sababu kazi ya kukemea uovu ni ya kwetu sisi kwanza,
and come back on Wednesday.
watumishi wa Mungu na viongozi ambao ni wazalendo.
Two nights, Monday night and Tuesday night.
Kwa hiyo wa kwanza aliyenituma nikemee rushwa ni Mungu, wa pili ni uzalendo,
Yeah. Yeah, sure.
wa tatu ni heshima
Hey, yeah, now from there, there's no way you can fly closer to the Namibian border than Arusha.
ya chama changu, wa nne aliyenituma ni dhamira yangu, malezi na makuzi niliyolelewa kama Mtanzania ya kuchukia rushwa,
You can fly to the Kenyan border. Kenyan border, the Namibian isn't got the Namibian.
maadili na miongozo mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi na serikali inakemea sana vitendo vya rushwa.
I know. Okay, so fly to Arusha, then to the border, then to the
Lakini jambo lingine ni upendo na heshima kwa nchi yangu yote. Haya ndiyo yaliyonituma na kunisukuma kutoka hadharani na kuongea hayo niliyoongea.
Yeah, sure. Okay, so I'll go
Nilikwepa kufuata mfumo wa chama wilaya na mkoa kwa sababu baadhi ya wajumbe wilayani na mkoani, bila kupepesa macho, ni sehemu ya tatizo.
First thing, yeah.
Nataka kutoa tahadhari kwa vikao vya maamuzi kujitenga na wanaotaka kuteuliwa kuwa wabunge ambao wana mrengo au wana mtizamo wa yafuatayo: mtizamo wa ubunge ukabila, ubunge kinga, ubunge tarishi, ubunge biashara na ubunge maonyesho.
Yeah. Okay, I'll call him now. Yeah, but I might be able to get not a private plane, just a general one, who knows. But let me speak to Joseph now, okay? What's the name of the cat?
Ni rai yangu kuwa vikao hivyo viteue mgombea anayejua ilani ya uchaguzi ya mwaka huu na aichambue kwa uweledi, awe anajua dira ya maendeleo 2025, mpango wa maendeleo wa miaka mitano, sera za fedha.
Can you the name of the cat? The name. Okay, thanks, Bob.
Kwa mfano, tuna muhtasari hapa wa tamko la sera ya fedha 2019-20. Ni lazima mtu anayetaka kuwa mbunge aelewe vitu kama hivi, ni muhimu sana. Lakini pia aelewe bajeti kuu ya serikali na ajue bajeti nzima ambayo ina mpapaso au ina impact ya maisha ya wananchi, ambayo yana mwelekeo wa maji, afya, kilimo na barabara. Ndugu zangu, pia bila kusahau miundombinu. Natamani na kwa kweli ningependa kuona vikao vya juu vya chama vinatoa mgombea atakaye kubali kushauriwa, mwenye maarifa, mwenye staha, mwenye heshima, mwenye taswira mwafaka ambayo haiwezi kunyooshewa kidole na wapinzani kwa ajili ya rushwa, ukabila, hila za kisiasa, siasa makundi, siasa unafiki, shari, na huyo mtu asiwe ni mtu wa visasi na dharau.
Hey, Joseph. Can you hear me?
Narudia kusema na kusisitiza kuwa katika kura za maoni hapa Arusha, makundi ya Watanzania kwa misingi ya ukabila, kinga, utarishi, biashara na ubunge maonyesho vilikuwepo.
Hello?
Mimi, Watanzania, wakazi wa Arusha, na kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu anategemea vikao vya juu vya maamuzi kuteua mbunge anayejua wajibu, majukumu, taswira, dira na malengo, si ya Chama cha Mapinduzi tu, bali wananchi na serikali kwa ujumla wake. Jukumu letu na wajibu wetu, au nirudie, jukumu letu, wajibu wetu, Hiyo ndio iwe dira ya wote wanaotaka kuwatumikia wananchi kwa ujumla wake. Jukumu lipi? Kukemea rushwa. Wajibu upi? Kujua malengo ya chama, serikali na kujua na kujituma namna ya kutekeleza hayo.
Hey, Joseph, thank you for your help. It's going to be 72 hours.
Uchaguzi ni dira na sera, sio porojo, sio maslahi binafsi.
But I think I wonder whether I've just spoken to Mel.
Ili jambo ni kubwa na linahitaji kuangaliwa kwa upana, na naendelea kusisitiza kwamba
I wonder whether I can go. I don't want to wait 72 hours.
sitaogopa kukemea rushwa.
Your Sayeri
Kwa nini siogopi kukemea rushwa?
migration.
Siogopi kukemea rushwa kwa sababu
That's one of your candidates said I should speak to you.
mimi nilitoka Chadema nikajiunga na Chama cha Mapinduzi.
That's one of your candidates.
Nilijiunga na Chama cha Mapinduzi
Sorry?
kwa sababu mimi ni muumini wa anayoyafanya Dr.
And it's open, yeah?
John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilirudi kwa sababu niliona yale ambayo Mwalimu alikuwa anapigia kelele sasa yamepata mtu ambaye anayasimamia kwa 100%.
Can I organize it with you or do I
Kwa mfano
Hello?
tunapokemea rushwa, hiki ni kitabu cha Chama cha Mapinduzi, programu ya Chama cha Mapinduzi 1987 hadi 2002. Humu inazungumziwa wazi nidhamu, inakemewa rushwa, na hivi vitabu vipo. Kwa tunapokemea rushwa ndio msimamo wa chama chetu cha Mapinduzi. Tunaposema tunazungumzia utu, tunazungumzia haki, tunazungumzia usawa. Nitasema kweli daima, fitna kwangu mwiko, sitatoa rushwa wala sitapokea, yameandikwa humu.
Do I have to do it through an agent?
Na ndio maana nina ujasiri kwa sababu nasema yale ambayo chama chetu kinaamini. Na mtu ambaye yuko ndani ya chama chetu hayaamini haya ambayo yako kwenye Chama cha Mapinduzi, programu ya chama, basi huyo hafai. Lakini sio hilo tu, tuna kitabu kingine kimeandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kinasema tujisahihishe. Kwa kazi yetu kama chama ni kujisahihisha pale ambapo kunakuwa kuna tatizo. Kwa tukisahihishana kuna matatizo gani? Kwa lazima watu wakubali kusahihishwa, watu wakubali kushauriwa. Ndio uzalendo, ndio utu, ndio ubinadamu, na ndicho ambacho watu waliostaarabika wanataka kukiona. Lakini sio hivyo tu. Tuna TANU na raia. Leo tungeweza tukasema tuna CCM na raia. Imezungumzia mambo hayo hayo ya rushwa. Kwa hiyo tusipoyazingatia haya ambayo tumeandika, alafu akatokea muhuni mmoja au wawili, watatuchafua na hilo jambo hatalikubali. Lakini sio hivyo tu. Tuna kitabu cha Nyufa. Mwalimu Nyerere alijua kutakuwa na nyufa. Kwa watu ambao wanaishi kitabu, someni vitabu. Someni vitabu vya Mwalimu Nyerere, mtaona imeandikwa hapa nyufa. Nyufa Mwalimu aliona, na Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa lazima tuzibe nyufa, na ufa ambao unatakiwa ushughulikiwe, lazima tushughulikie rushwa. Na Rais Magufuli, Mungu akubariki sana baba. Mungu akupe miaka ya kobe, uishi miaka mingi. Unatupeleka kule ambako Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anatupeleka. Lakini sio hilo tu, kuna kitabu kingine cha Mwalimu Nyerere kinaitwa Africa Today and Tomorrow. Hiki hapa, Africa Today and Tomorrow. Ukisoma ule ukurasa wa 74, no, ukurasa wa 87, sorry. Ukurasa wa 87 na mnukuu Mwalimu Nyerere alisema hivi: the new face is a new dawn for Africa, a dawn which brings with it responsible and accountable leaders. It is time for cleaning up. It is time for cleaning up the remaining elements of irresponsible and non-accountable leaders. It is time for good governance and for the new leadership to be able to say no to those meddling in the internal affairs of Africa. Give Africa a chance, a chance to succeed. To the leaders in Africa, I call upon them to unite and struggle together. Africa is for the Africans. They must be responsible for their own affairs. Politics of the big powers have had great influence in the politics of the economically weak countries like those in Africa. Give a chance to the emerging leadership. These leaders know what is good for their people.
They are new speech for a leadership, all determined to embark on the remaining liberation struggle, economic liberation. Listen to the new voices emerging from Africa and support them by restraining from meddling in what they are trying to do for the good of their countries and people. Now, nachoweza kusema ni kwamba hiki kitabu badala ya kuweka Afrika tuweke Tanzania. Anasema the new face is a new dawn for Africa. Now, the new face is a new dawn for Tanzania. A dawn which brings with it responsible and accountable leaders. Now tuna accountable leaders, tuna responsible leaders kama Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tuna wazalendo na lazima nchi hii ijengwe na wazalendo, na mzalendo namba moja ni rais wetu. Tuna wazalendo wengi kama kina Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, tuna wazalendo wengi kama tuna wazalendo wengi kama kina Jafo, tuna wazalendo wengi kama kina Jenista Mhagama, tuna wazalendo kama kina Ummy Mwalimu, kina Biteko, wanapiga kazi mpaka unashangaa. Huo ndio uzalendo. Mtu anaweza akatembea nchi nzima ndani ya siku 3, unajua huyu ameriski maisha yake, afya yake kwa ajili ya maslahi mapana ya Tanzania. Hata hapa Arusha tuna wazalendo. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Liana Sipora, alikuwa mkurugenzi wa jiji wakati mimi niko diwani pale. Yule mama alikuwa mchapakazi mzalendo, huwezi ukamhonga, huyo ni mzalendo. Na Mungu ambariki huko aliko Dar es Salaam, na mpongeza rais kwa kumteua kuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Yule mama tulikuwa naye hapa, wahuni wachache wala rushwa wakamletea mizengo akaondolewa. Lakini tuna wazalendo wengi. Alikuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza sasa hivi, Mheshimiwa Mongella, mzalendo, nilifanya naye kazi mimi hata kipindi kwa upinzani, mzalendo kabisa. Mzalendo kabisa. Tuna wazalendo wengi. Tuna mkuu wa mkoa, sio mkurugenzi wa jiji la Mwanza sasa hivi anaitwa Kamaoni Kibamba. Alikuwa mwanasheria wetu jiji la Arusha. Yule ni mzalendo. Niliwahi kuona mimi akikataa rushwa ya shilingi elfu milioni 50 mbele ya macho yangu. Tulikuwa tunashtakiwa kesi nyingi mahakamani, lakini yule bwana alipokuja tulishinda kesi zote kwa sababu aliamua kusimama kwa nchi yake, akawa mzalendo. Tuna wazalendo wengi, na nitakuwa nimefanya makosa sana kutokuwataja watu hao ambao mimi najua ni wazalendo. Kwa mfano huyu mama Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mzalendo, anafanya kazi nzuri sana yule mama, Mungu ambariki. Tuna wazalendo wengi, tuna huyu mama, tuna wazalendo wengi wengi sana. Tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Olaisi Sikoi, sasa hivi nafikiri yuko Lushoto. Ni wazalendo, wanafanya kazi kwa uadilifu. Kwa nchi hii itajengwa na wazalendo, sio wahuni wachache ambao wanataka kutuvuruga. Niseme kwamba baada ya maneno hayo machache, niseme uchaguzi ni dira na sera, na asanteni kwa kunisikiliza. Tunaomba vyombo vinavyoshughulika na mambo ya rushwa vikae vizuri. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana watu wawili ambao kwa kweli wanafanya kazi, na ukiwapelekea taarifa wanaifanyia kazi na unaona matokeo yake, watu wanashughulikiwa. Naomba nimshukuru Mungu sana, nimshukuru pia rais kwa kutuletea mkuu wa TAKUKURU Arusha, anaitwa ndugu James Ruge, anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia tuna mkuu wa TAKUKURU Meru anaitwa Deo Mtui. Hawa watu naomba kama kuna ulinzi ambao siujui wapewe, kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana. Kuna watu ambao walikuwa wanatamba hapa polisi ni ya kwao, TAKUKURU ni ya kwao, lakini sasa hivi polisi sio ya kwao tena, wala TAKUKURU sio ya kwao. Watu wamejipanga, na nataka niwapongeze sana kupitia nyinyi waandishi wa habari. Naomba mpeleke salamu zangu, waambieni mimi niko nao na nitaendelea kushirikiana nao, na wakihitaji taarifa yoyote inayohusiana na chochote niko tayari kuwapa ushirikiano, kwa sababu nimeamua kuwa mzalendo, na nilisema tena na ninarudia, ni heri ufe ukiwa unaishi kuliko kuishi ukiwa umekufa. Baba yangu aliniambia, mwanangu, ukiujua ukweli na usipousema kwa kuogopa watu, iko siku itakugharimu. Ni bora useme ukweli ubaki peke yako kuliko kuwa mnafiki ukawa na watu ambao kuzunguka ambao mwisho wa siku hutakuwa nao. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa hayo machache, Mungu awabariki. Labda nilitaje. Tunaomba vyombo vinavyoshughulika na mambo ya rushwa vikae vizuri. Lakini nichukue nafasi hii Niwapongeze sana watu wawili ambao kwa kweli wanafanya kazi na ukiwapelekea taarifa wanaifanyia kazi na unaona matokeo yake, watu wanashughulikiwa. Naomba nimshukuru Mungu sana, nimshukuru pia Rais kwa kutuletea mkuu wa TAKUKURU Arusha, anaitwa ndugu James Ruge, anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia tuna mkuu wa TAKUKURU Meru anaitwa Deo Mtui. Hawa watu naomba kama kuna ulinzi ambao siujui wapewe, kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana. Kuna watu ambao walikuwa wanatamba hapa polisi ni ya kwao, TAKUKURU ni ya kwao, lakini sasa hivi polisi sio ya kwao tena, wala TAKUKURU sio ya kwao. Watu wamejipanga, na nataka niwapongeze sana kupitia nyinyi waandishi wa habari. Naomba mpeleke salamu zangu, waambieni mimi niko nao na nitaendelea kushirikiana nao, na wakihitaji taarifa yoyote inayohusiana na chochote niko tayari kuwapa ushirikiano, kwa sababu nimeamua kuwa mzalendo, na nilisema tena na ninarudia, ni heri ufe ukiwa unaishi kuliko kuishi ukiwa umekufa. Baba yangu aliniambia, mwanangu, ukiujua ukweli na usipousema kwa kuogopa watu, iko siku itakugharimu. Ni bora useme ukweli ubaki peke yako kuliko kuwa mnafiki ukawa na watu ambao kuzunguka ambao mwisho wa siku hutakuwa nao. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa hayo machache, Mungu awabariki, tuko pamoja.
Mimi na swali.
Maswali.
Swali langu kwako ni kwamba siku kadhaa zilizopita ulifanya presi pia.
Swali tafadhali. Ndio. Ndio.
Miongoni mwa presi yako ulikuwa unarushia lawama hivyo hivyo vyombo vya TAKUKURU na huyo huyo mkuu wa TAKUKURU. Sasa leo iweje uanze kusema kwamba anafanya kazi nzuri hali kwamba
Hapana. Mimi wengine wananiambia utakufa, utaacha watoto wako, wengine wanasema mimi siogopi, mimi siogopi. Mbona ngoja nikwambie, kwa nini Rais Magufuli haogopi? Amefanya vitu ambavyo hata nchi za nje hawataki. Amefanya mambo ambayo hata hawa mabeberu, watu ambao hawaitaki nchi mema hawataki, lakini hawaogopi. Haogopi chochote. Rais ana maadui wa ndani na nje na anaendelea mbele. Na mimi ukishakuwa mzalendo lazima uwe tayari kufa kwa ajili ya kile unachokiamini. Kwa mimi siogopi vitisho, nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Na kwa nini uishi ukiwa umekufa? Ni bora ufe ukiwa unaishi.
Labda wanaokutisha ni wakina nani hasa?
Kwa kweli ni wengi. Na of course kesho Jumatatu nitaenda kuripoti polisi. Nina watu ambao lazima niwapeleke pale, kwa sababu maisha yangu yanaweza yakawa hatarini, alafu vyombo vinavyohusika havijui. Kwa mimi kesho napeleka ripoti yangu rasmi kwamba kuna watu wananipigia simu wananitisha tisha, lakini mimi niko imara kama simba. Nimetumwa na Mungu, nitafanya kazi ya Mungu.
Na wanaokutisha ni watu wa aina gani?
Mimi siwajui, unapigiwa simu mtu namba una kwa unapokea, mwingine anazuia namba, inakuja bila namba. Sawa. Kwa hiyo unaambiwa mzee utatutambua, yani lazima utawai, yani utawai kaburini. Nikamwambia mimi siwai, kwa sababu mwenye haki huwa hatishiwi hata siku moja. Mimi ni mwanaharakati ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mtu yoyote, na ninakuja, nimemsikia huyu jamaa ambaye amenunuliwa na mabeberu huko anapiga piga kelele. Nikimalizana na hili naanza na yeye. Hatuwezi kuona wahuni wanachafua chafua nchi alafu tukakaa kimya. Na nikimaliza hili naanza na Tundu Lissu. Mambo yao tunajua yote, tumekuwa huko tunafahamu. Wasije wakatuchafulia nchi yetu kwa vitu ambavyo havipo. Yani hatutakubali. Yani nitamsaidia rais, nitaisaidia nchi yangu, na nitamsaidia Mungu kufanya hii kazi ambayo ameniitia ya kuhakikisha kwamba watu ambao hawana adabu wanashikishwa adabu, hii nchi ikae sawa sawa. Kuna watu ambao hawajamuelewa rais. Hawajamuelewa kabisa, na lazima wajifikirie mara mbili mbili. Mimi sikai kimya, siwezi kukaa kimya.
Miongoni mwa vitu ambavyo.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.